Uko fresh.
Lucas hapa. Yes, tuko na Chopa, ni moja ya mameneja kutoka Konde Gang. Tutazungumza naye vitu viwili vitatu ambavyo kimetokea siku ya leo. Kwanza hongera sana, tunaona mmezindua logo mpya na mmekuja na kitu kipya. Kuna watu ambao wanatamani kujua ni kitu gani, tufahamishe hapo.
Kikweli leo tumefanya uzinduzi kwa mara ya kwanza kabisa wa tamasha letu. Sio tamasha kama tamasha, actually ni tamasha lakini ni carnival lenye ukubwa zaidi ya matamasha ambayo sisi tumeyazoea. Na ni tamasha ambalo litadumu kwa takriban siku 3 na tunaenda kulifanya siku ya tarehe 28 kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. So ni kitu kikubwa sana kwa mara ya kwanza. Sidhani kama East Africa ishawahi kufanyika kitu kama hiki kwa kumbukumbu zangu au kwa uelewa wangu mimi na the way ambavyo nimejaribu kuhudhuria matamasha kadhaa makubwa ambayo yamefanyika East Africa, sijawahi kuona kitu kama hiki. So ni Harmonize Carnival tarehe 28 uwanja wa Taifa, ambao actually ni uwanja wa Uhuru. Yes.
Labda msukumo ambao uliwasukuma mpaka mkaja na kitu kama hiki, kwa sababu tukizingatia nyie sio lebo sio kubwa sana, ndo mpya yani imeanza. Mmekuja mnaanza kufanya vitu vikubwa mapema, yani watu kwa ghafla ghafla mtu anaweza akasema hawa lazima kuna mtu fulani yuko nyuma yao. Msukumo na nani ambaye anawasimamia mpaka mnafanya vitu vikubwa vya namna hii?
Ukiwa na kumbukumbu nzuri na ufuatiliaji nzuri, Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akifanya event tofauti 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 ni muda mrefu sasa, na hata ukijaribu kuangalia title ya Harmonize imeanza ni muda mrefu, takriban miaka 3 sasa hivi tumekuwa na uthubutu wa kufanya event kubwa. Kwa hiyo sio kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yetu, hapana, ni uthubutu wetu sisi ambao tumeamua kukifanya, kwa sababu unajua hivi vitu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kama utatia nia na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni uthubutu, tumeangalia wenzetu wanavyofanya nchi tofauti tofauti, na tukaona kwamba hichi ni kitu ambacho kinawezekana kufanya hapa kwetu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ashaye kufanya. Nafikiri kuna watu labda walikuwa na idea lakini walikuwa hawajui waanzie wapi sasa. So sisi tumepata idea tukaamua tuifanyie kazi ambayo idea tunayo. Ni idea ambayo tulikuwa nayo muda mrefu sana, so nafikiri umekuwa ni muda sahihi wa this year kufanya. Na wakati tunafikiria kufanya mwaka huu, kwenye vikao vyetu vya ndani, baadhi ya watu walikuwa wanafikiri labda au walikuwa wanaelekeza zaidi nguvu zao kwenye uchaguzi. Walikuwa wanaangalia kwenye uchaguzi kwamba unajua mwaka kukiwa na uchaguzi basi matamasha waga yanasimama, na hata kama matamasha yakifanyika hayafanyi vizuri kwa sababu watu akili yao macho yao wanaelekeza kwenye uchaguzi. Sisi tukasema hapana, hii dhana ni lazima sisi tuifute. Tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi hata kama kuna uchaguzi. Ni jukumu letu wote kupiga kura kumchagua rais, na lakini hii haitusimamishi sisi kufanya shughuli zetu nyingine, kama Mheshimiwa Rais Magufuli anavyohimiza kwamba Watanzania wachape kazi. Kwa hiyo sisi muziki ndio kazi yetu, matamasha ni kazi yetu. Ni lazima tumuunge mkono Dr. Magufuli ambaye tunajua kwa 100% anaenda kushinda. So tunamuunga mkono kuhakikisha kwamba vijana tunafanya kazi. Na ndio maana pia tulipopata hili wazo tukasema kwamba tusiishie kufanya event na wasanii wawili, watatu, wanne, watano au 10 kama tunavyofanya kwenye matamasha mengine. Hichi ni kitu ambacho tunatakiwa tushirikishe wasanii wa Tanzania, wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Tuunganishe kwa pamoja kuitangaza Tanzania, kuitangaza Bongo Flava, kuutangaza muziki wetu wa Afrika. So hicho ni kitu kikubwa ambacho sisi kimetusukuma.
Uzinduzi huu umeenda sambamba na utambulisho wa Skills. Na Skills ukiangalia namna alivyotambulishwa, kuna baadhi wanasema kwamba hayuko chini ya management yenu, mnaingia partnership, na kuna wengine wanasema kwamba yuko chini yenu. Hii imekaaje?
Labda niweke wazi nizungumze kwamba Skales ni msanii ambaye yuko chini ya Konde Music Worldwide. Na ndio maana watu wakijaribu kuangalia video mpya Badman ambayo tumeirelease mara baada tu ya kumtambulisha, jaribu kuangalia ina sign ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo Skales ni msanii ambaye yuko under Konde Music Worldwide, lakini pia Skales alikuwa na management yake ambayo anafanya nayo kazi. Huwezi kusema kwamba leo hii Skales yuko Nigeria, sisi tuko Tanzania, tutamanage 100% sisi Bongo. Hapana, lazima uingie partnership na watu ambao mnaweza kusaidiana kwa namna moja namna nyingine. Hata ukijaribu kuangalia vitu vingi vikubwa, biashara nyingi kubwa ambazo zinaendelea duniani, watu wanaingia partnership. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kufanya partnership, kwa sababu wote tuna dhamira moja kuhakikisha kwamba tunakuza muziki wetu Afrika. That's it.
Wanagenzi kwenye mitandao wanasema kwamba kumtambulisha Skills imekuwa ni haraka sana, kwa sababu kuna Ibra bado anahitaji promotion kubwa sana, watu wamfahamu sehemu ambazo hajafika Ibra bado aende huko vijijini, Udinde, ndani ndani huko. Kuja kumleta Skills, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni haraka sana, inatakiwa mtulie kwanza. Hii au kuna nguvu gani ambayo mnataka kuiweka, kwa sababu Ibra kuna watu wanatafsiri hivi.
Unajua sisi tunachoamini Ni kwamba kuna kitu kinaitwa nafasi na muda pia. Mwenyezi Mungu anapokupa nafasi ya kufanya kitu fulani kwa muda fulani, fanya, usisubiri kesho, kwa sababu leo ndo akakupa nafasi. Unaweza ukasubiri kesho, ile nafasi ambayo alikupa akaiondoa, utafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye alisaidiwa, alitokea mtaani, alikuwa from zero mpaka pale alipo, watu walimshika mkono. Kwa nini sasa yeye amepata nafasi hata kama ni ndogo, akaona ngoja ni convince management yangu ambayo ni Konde Music Worldwide kuhakikisha kwamba tuna sign wasanii wengine. Kweli Harmonize alipata idea, akatuletea wazo, sisi tukasema it's okay, kama dhamira yetu ni kusaidiana vijana ambao tuko mtaani, kwa nini tukatae wakati tunahisi huu ni muda sahihi, na muda sahihi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa muda sahihi wa kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa kidogo tulicho nacho, tunahakikisha kwamba tunashikana. So mimi nafikiri muda ambao tumefanya ndio muda sahihi. Mwenyezi Mungu ndo katuamuru tufanye hivyo kwa muda huu. So
Unajua Waswahili wanasema alisemwalo lipo kama alipo laja. Nilikuwa napita kwenye Twitter nakumbuka, nikakutana na story ambayo wanasema kwamba Harmonize na Jembe ni Jembe this time hawako vizuri, na kinachounganisha Harmonize na Jembe ni Jembe ni mkataba wa CRDB peke yake. Nadhani nimepata mtu sahihi ambaye anaweza kutuambia ukweli wote kuhusiana na hilo jambo.
Kwamba
Harmonize na Jembe ni Jembe ndio meneja wake hawako sawa.
hapana, Jembe ni partner management wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia hizo story na hakuna tofauti yoyote na kuhusiana sana mkataba wa CRDB. CRDB ni mkataba ambao ni endorsement ya Harmonize. Kwa hiyo sidhani, sijui kwa nini watu wanasema labda ni mkataba wa CRDB. Mkataba wa CRDB, kwani balozi ni Dr. Jembe?
Maybe labda anasimamia kitu gani.
Hapana. Balozi wa CRDB ni Harmonize. Sisi ni wasimamizi wa endorsement hiyo. Niko mimi, yuko Mjerumani, yuko Jembe ni Jembe. Sisi ni wasimamizi wa endorsement ya Harmonize. Yes.
Kuna siku nilikuwa napita pita pia kwenye interview za watu tofauti tofauti, nikakutana na story ya Dr. Kumbuka akidai kwamba yeye ndiye msemaji wa Konde Gang. Hii pia imekaaje?
Dr. Kumbuka ni mwanafamilia. Kama unavyojua sisi tunaondoka siku ya Alhamisi. Nafikiri media zote ambazo ziko hapa tunaondoka wote kuelekea Dodoma kwenye event ya Jipoze na Sayona Twist. Dr. Kumbuka ni mwenyekiti wa safari ya kuelekea Dodoma. Dr. Kumbuka ndiyo mratibu wa safari. Dr. Kumbuka ni msemaji.
Ndio Kumbuka ndo mwenye madaraka ya kuongea.
Kwa hiyo hata nyinyi mkitaka kusafiri kwenda Dodoma mnatakiwa mumtafute Dr. Kumbuka.
Kumbuka. Tukiwa na jambo na Harmonize tumtafute Kumbuka.
Dr. Kumbuka.
Chopa, by the way umekuwa karibu sana na Harmonize na unafanya naye kazi. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaangaliwa kama sehemu ya kusogeza mziki wa Bongo Flava kwenda kwenye sehemu nyingine huko mbele ambako tunakuzungumzia ni kufanya collab na wasanii wa Marekani kule. Hapa katikati tunaona wasanii wa Bongo kama zimestaki hizi collab za Marekani kule na nini. Plan ya Harmonize labda kufanya collab na wasanii wa kule zipoje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanzoni watu wengi dhana ambayo ilikuwa imejijenga ni kwamba ili uende international unatakiwa ufanye collab za international. Leo hii tunashuhudia kuiti Afrika inachukua muda sana wasanii wa Bongo kuiti Afrika. Wamekuwa wakitumia collab za wasanii wa Nigeria, lakini tukijaribu kuangalia wasanii wa Nigeria wao wanaiti bila hata hizo collab na wasanii wa Tanzania au sehemu nyingine za Afrika, wanaiti Afrika yote. Kwa hiyo sisi wakati tulifanya collab sana, lakini tukasema no, sasa hivi tunahitaji kupeleka Bongo Flava yetu as Harmonize, kama Harmonize ataenda sokoni as Harmonize. Ikitokea tunafanya collab tutafanya, lakini sisi tunachokiamini ni kwamba unaweza kufika kokote ambako unatamani ufike au unawishi ufike bila hata collab. Ni jinsi gani utafanya kazi yako itakuwa proper, jinsi gani utafanya promotion ya kazi yako, lakini jinsi gani wewe mwenyewe utaweza saikolojia yako kuitengeneza kwamba sasa hivi nataka niende international. So mimi nafikiri collab, kama kuna watu wanafanya collab it's okay, na sisi ikitokea tunafanya collab it's okay, sio kitu kibaya.
Okay, Chopa, wewe kama manager wa Harmonize, tumeona mmemsaini kakaangu hapa ameongea Skales, lakini pia mimi binafsi sijawahi kushuhudia kitu hiki, msanii kutoka nje akasainiwa hapa ndani. Sijawahi, sijui kama yupo mtaniweka sawa. Lakini pia labda kulikuwa kuna ugumu gani wa kumapproach Skales kuingia Konde Gang, au kwa sababu nyie ni washikaji ilikuwa rahisi kiasi hicho?
No, hakuna ugumu wowote ambao tumekutana nao kwenye kufanya kazi na Skales, kwa sababu Skales amekuwa ni mwanafamilia wa Konde Music ni muda mrefu sana. Nafikiri hata nyinyi mtakuwa mashahidi. Mara kadhaa amekuwa akija Tanzania, sisi tumekuwa tukienda Nigeria, tumekuwa tukishirikiana kwenye kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote kufanya kazi na Skales kwa sababu alishakuwa mwanafamilia muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba na niongeze kwamba Skales alikuwa anatamani kufanya kazi chini ya Konde Music muda mrefu sana, lakini tulisema kwamba muda sahihi ni muda ambao unaletwa na Mwenyezi Mungu. Muda ulikuwa hujafika. Muda ulipofika tumefanya naye kazi, imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote kufanya kazi na Skales au kumsign Skales. No.
Okay. Kama manager pia ambaye unashiriki karibia kila kitu hapa Konde Gang, Afro East ilileta ukakasi kidogo kwa watu mlipoitambulisha, watu wakaona kama Harmonize anaikataa Bongo Flava hivi, lakini leo pia tunaona mmekuja na Carnival, kitu ambacho tunaona ni nje zaidi wanafanya vitu hivyo. Unahisi labda hii inaweza ikaleta mkanganyiko tena kwa watu, au mnatumia nguvu gani kuweza kuwa convince watu like hiki kitu ni cha kawaida na tunatakiwa tuishi nacho?
90% ya vitu ambavyo sisi tunaenda kuvifanya ni vitu vya hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri sio muda sahihi kwa sasa kuongelea zaidi kuhusiana na Carnival ambayo sisi tunaenda kuifanya. Muda sahihi ukifika tutaitana, tutazungumzia kuhusiana na swala Carnival. Lakini swala lingine la kusema kwamba Harmonize ameikataa Bongo Flava kwenye album ya Afro East. No, Harmonize ameimba Bongo Flava, lakini nafikiri kilichochanganya ni